Naam, mtazamaji, ukiwa bado unafuatilia matangazo haya, Idi Ligongo anatuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka pande zote ulimwenguni.
Marekani imeripoti zaidi ya vifo 1,000 vinavyotokana na COVID-19 Jumanne, vikiwa ni sawa na vifo 42 kwa saa, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, huku virusi aina ya Delta vikiendelea kushambulia sehemu za nchi ambako kuna kiwango kidogo cha waliochanjwa. Vifo vinavyohusiana na virusi vya korona vimeongezeka sana Marekani katika miezi ya hivi karibuni na vina wastani wa 769 kwa siku, ikiwa ni kiwango kikubwa toka katikati ya mwezi Aprili, kwa mujibu wa Reuters. Utawala wa Rais Joe Biden umethibitisha Jumanne jioni kwamba unapanga kuongeza kanuni za usafiri, ikiwemo kuvaa barakoa katika ndege, treni na mabasi na kwenye viwanja vya ndege pamoja na stesheni za treni mpaka katikati ya mwezi Januari. Kama ilivyo katika mataifa mengine, virusi vya Delta vimetoa changamoto kubwa. Hata hivyo, hospitali za Marekani zinaendelea kupata wagonjwa wengi, wakati ambapo tayari kiwango cha wanaolazwa kutokana na matatizo yanayohusiana na COVID-19 imeongezeka na kufikia takribani asilimia 70 katika wiki mbili zilizopita. Marekani kila siku imeandikisha maambukizi mapya 100,000 katika kipindi cha siku 12 zilizopita. Papa Francis ameongeza sauti yake katika kampeni ya kukabiliana na wasiwasi uliopo kuhusu chanjo na kutoa tangazo kwa umma akisisitiza kwamba chanjo ni salama, zinafanya kazi na ni ishara ya upendo. Katika ujumbe kwa njia ya video uliotolewa leo unalenga hadhira ya dunia, lakini umelengwa hasa kwa watu wa mabara ya Amerika. Ujumbe huo umeandaliwa na Vatican na baraza la AD ambalo limetengeneza mfululizo wa matangazo ya kuelimisha kuhusu umuhimu wa chanjo, ikiwa ni harakati za kushawishi watu wengi zaidi kuchanjwa. Katika ujumbe wake, Papa Francis amesema kwamba hatua hiyo inachangia kuhakikisha watu wengi wanachanjwa kwa kuwa ni kitendo cha kuonyesha upendo. Papa Francis amesisitiza katika mwanzo wa janga hili umuhimu wa kuhakikisha chanjo zinapatikana kwa usawa, hasa kwa watu masikini. Lakini kutokana na kuongezeka kwa wasiwasi juu ya chanjo hasa miongoni mwa watu wa dini, Vatikani imeapa kufanya juhudi zote kushawishi wanaopinga chanjo na kusihi watu wengi zaidi kuchanjwa. Vatikani imeshatangaza kwamba ni jambo jema kwa Wakatoliki kuchanjwa dhidi ya COVID-19. Kesi inayomkabili rais wa zamani wa Burkina Faso Blaise Compaore na wenzake 13 wanaoshutumiwa kwa mauaji ya mwaka 1987 ya rais wa zamani wa taifa hilo Thomas Sankara itaanza Oktoba 11. Kesi hii itafanyika mbele ya umma, waendesha mashtaka wa kijeshi katika mji mkuu wa Burkina Faso Ouagadougou wamesema Jumanne. Bwana Compaore alilazimishwa kuachia madaraka na kukimbia nchi mwaka 2014 baada ya kujaribu kubadilisha katiba ili atawale zaidi. Kwa sasa anaishi Ivory Coast na kesi hiyo itaendeshwa bila ya yeye kuwepo, ambapo hati ya kukamatwa kwake ilitolewa mwaka 2015. Mwezi Aprili, mahakama maalumu ya kijeshi ilimkuta na kesi ya kujibu kwa shambulizi la usalama wa taifa, kupanga njama za mauaji na kushiriki mapinduzi, lakini rais huyo wa zamani Compaore amekuwa akipinga kushiriki mauaji ya Thomas Sankara. Na mbio za kumpata waziri mkuu mpya wa Malaysia zimepamba moto leo hii, wakati siku ya mwisho ikikaribia iliyowekwa na mfalme kwa wabunge kutaja jina la mtu anayestahili kushika wadhifa huo. Mfalme Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah amevunja kufanyika uchaguzi mkuu kwa sababu sehemu nyingi za nchi zimetajwa kuwa ni hatarishi mno kutokana na COVID-19 na hospitali hazina uwezo wa kushughulikia kwa kikamilifu janga la korona. Muhyiddin Yassin ambaye alijiuzulu kuwa waziri mkuu Jumatatu amechaguliwa kuwa kiongozi mwangalizi mpaka pale waziri mkuu atakapopatikana. Muhyiddin aliondoka madarakani baada ya kutumikia ofisi hiyo kwa chini ya miezi 18 baada ya kukorofishana na muungano wao pamoja na msukumo kutoka kwa umma ambao haujafurahishwa na namna serikali ilivyoshughulikia janga la virusi vya korona. Malaysia ni moja ya mataifa yenye viwango vikubwa vya maambukizi na vifo licha ya kuwepo hali ya hatari kwa kipindi cha miezi 4 na marufuku ya watu kutotoka majumbani toka mwezi Juni.